Naam, ni Mei 16 tayari tuko nje ya kanisa la Mtakatifu Seleucus Kingugi, Dar es Salaam. Padri Pasco Gabona ameshafungisha ndoa takatifu na tayari Mr and Mrs John washakuwa mke na mume. Tuko na mama ambaye aliopewa dhamana ya kulea hii familia mpya ambapo Mei 16 imeenda kuanzishwa rasmi.
Mimi naitwa Mrs. George Mombeki, ni msimamizi wa maharusi wa leo.
Ndani ya Mei 16, 2026 familia hii mpya imekupa kibali cha kusimamia hii ndoa takatifu. Unalizungumziaje swala hili?
Ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la baraka. Namshukuru sana Mungu kwa kunichagua kuwasimamia ndoa yao. Mungu awabariki sana,
Ilikuwa sio rahisi sana, lakini ilikuwaje ukakubali ndani ya Mei 16, 2026 kuacha kazi zako na kusimamia hii ndoa mpya kabisa mjini?
kwa sababu ni jambo la baraka. Jambo la baraka huwezi kukataa, na mimi nikaona niwasimamie tu. Na washauri wapendane kama padri alivyowaelekeza, wasameheane, yani kila mtu amkubali mwenzake, wataishi vizuri kwa kumtanguliza Mungu.
Padri Pasco Libongi ameongea mengi sana ndani ya kanisa. Ukiwa kama mzazi wa kiroho ambaye umepewa dhamana ya kusimamia ndoa hii, una lolote ile la kuongezea?
Mi cha kuongezea ni upendo, kuchukuliana na yani kusameheana, kila mtu ampende mwenzake, aupende upande wa mme, aupende upande wa mke, ndo ndoa yao itadumu.
Una uzoefu wa miaka mingi katika ndoa hii. Una lolote ile la kuzungumzia na kuwaasa vijana ambao bado ni wagumu sana kwenye kuoa?
Na waasa ningependa kama mabinti wasichague. Kuna mwingine mabinti wanachagua mpaka mtu awe na pesa. Kumbuka, mnaweza mkaona mna pesa na zikaisha, ukaolewa na mwanaume ambaye ana pesa, Mungu akawabariki akawazidishia. Kwa hiyo nawasihi wasichague mwanaume ambaye ana uwezo, wachague mwanaume ambaye yuko katikati, ambao watakubaliana katika kuijenga familia.